Ninayo furaha leo ya kuwajulisha kwamba NMB Foundation tumefungua dirisha la pili la ufadhili kwa wanafunzi wanaotaka kuingia vyuo vikuu kwa mwaka wa masomo 2023-2024 kwenye masomo ya shahada zao za kwanza. Dirisha litakuwa wazi kuanzia tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2023 mpaka tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2023. Kupitia Nuru Yangu Scholarship na Mentorship tutaendelea kutoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi waliofaulu, lakini wawe ni wale wanaotoka kwenye mazingira yenye changamoto na mazingira ambayo ni magumu. Na mwanafunzi lazima awe na ufaulu wa daraja la kwanza pointi 3 mpaka daraja la kwanza pointi 7. Ufadhili huu tutautoa kwenye fani zifuatazo. Ya kwanza kabisa ni fani ya hesabu na takwimu, lakini ya pili ni fani ya biashara, ya tatu ni fani ya uchumi, ya nne ni fani ya teknolojia habari na mawasiliano, yani ICT. Kutakuwa na fani ya uhasibu, fani ya uhandisi, mafuta na gesi, sayansi pamoja na udaktari. Mwaka huu tunategemea kutoa ufadhili kwa wanafunzi 65 na hii kuifanya NMB Foundation kuwa na wanafunzi 130 kufika mwaka wa masomo 2023-2024 utakapoanza.
Niwahakikishie tu kwamba niwahakikishie wote wa Tanzania na hata vijana wetu watakaoomba kwamba mchakato wetu wa kuchagua hawa vijana utakuwa ni mchakato ambao uko ni wa haki, una uwazi na uko na umakini wa hali ya juu ili tuweze kupata vijana wanaostahili. Sasa Nelson aliongelea habari ya kuhakikisha kwamba vijana pia wanajaza taarifa zao kwa usahihi. Jamani vijana wetu, embu hii kitu muichukue kwa nadhani kwa umakini unaotakiwa. Mwaka jana nadhani baadaye tumeshafunga dirisha, tulikuja kupata vijana ambao pengine unaona kabisa wangestahili kupata, lakini ni vijana ambao alijaza taarifa zake hakufika mwisho. Hebu basi tuchukue hii kitu serious, tufanye, tuweke taarifa zetu inavyotakiwa, na kama kweli una vigezo vyote vinavyostahili, huu mchakato wote utaenda kwa haki, utaenda kwa usawa, utaenda kwa utaratibu unaotakiwa. Na kama mnavyojua, pamoja na kwamba hii scholarship inatokea kwa NMB Foundation, lakini benki ya NMB itaendelea kuwa mbia wa karibu na NMB Foundation. Kwa hiyo kupitia matawi yetu ambayo yako Tanzania nzima na sasa hivi yako zaidi ya 230, tutaweza kupitia mfano serikali za mitaa, na tutajua hao vijana wanatoka wapi na kweli wanastahili kupata hii scholarship.